Tabora oye! Mwadera baba abana bamayo mlemola, kama kuna waha mwiliwe na mavuvu mlakome no mwira barakome. Kama kuna Wanyiramba mbwane bi, kama kuna Wagogo mbukweni wasinduka, kama kuna Wahe kamwene mnogage, kama kuna Wahaya shumaramo waitu wagiramayo, kama kuna Wajaruo yaore ngima wochimadara, kama kuna Wakuli amang'ana mbuya, kama kuna Wazanaki mang'ana mazomu, kama kuna Wachaga shimboni mai shimboni shavo, kama kuna Wapare urewedi namnani nyama thikintu, kama kuna Wabarabaiki saita sayu aidoma aidori, kama kuna wa Mtwara, Mtwara kuchere, Tabora kuchere. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Mtwara, ndugu zangu wa Tabora, sifahamu nianzie wapi, lakini itoshe kusema tu kwamba nimefurahi sana makaribisho haya makubwa sana ya Tabora, na ndiyo maana jina linaitwa Tabora. Ukitenganisha maneno taa na bora, maana yake ni taa bora ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi wa Tabora, mimi kwa jina langu naitwa John Pombe Joseph Magufuli. Majina yenyewe ni mepesi tu, John Joseph Pombe Magufuli. Najua John na Joseph mnaweza mkasahau, lakini Pombe hamwezi mkasahau. Hata ile Magufuli najua hamwezi mkasahau. Nimekuja hapa kuja kuwaombeni kula. Naomba kura zenu wana Tabora wote ili niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeamua kuomba nafasi hii kwa kutambua kiu ya wanatabora. Ninafahamu wanatabora na Watanzania wote kwa ujumla wanataka mabadiliko. Wanataka mabadiliko yaliyo bora. Wanataka Tanzania mpya. Wanataka mabadiliko katika maisha yao. Wanataka mabadiliko yatakayowafanya waishi vizuri. Wanataka mabadiliko yatakayowafanya waondokane na umaskini. Wanataka mabadiliko ambayo yatawafanya Watanzania wote wanafaidi keki ya Tanzania bila ubaguzi. Wanataka mabadiliko ambapo wananchi wengi wa Tanzania waweze kufaidi, sio mafisadi wachache wafaidi rasilimali ya Tanzania. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, ndiyo maana niliomba nafasi ya urais, na sikuomba nafasi ya urais kwa kujaribu, bali ninaamini kabisa na uweza na niko tayari kuwafanyia kazi wa Tanzania kwa moyo wangu wote. Ndugu zangu wana Tabora na ndugu wa Tanzania kwa ujumla wanaonisikiliza, nimeomba nafasi hii ya urais kwa kutambua umuhimu wa nafasi hii. Nchi yetu ina changamoto nyingi. Ninafahamu hata hali ya umaskini kwa Watanzania sasa hivi ni asilimia 28.2. Ninatambua juhudi nzuri na kazi nzuri zilizofanywa na awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Ikaja awamu ya pili ya Mzee Mwinyi, ikaja awamu ya tatu ya Mzee Mkapa, na ikaja awamu ya nne ya Mzee mtarajiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Yako yaliyofanyika na ni mengi ambayo yamefanyika. Ninatambua Tabora ndiyo imekuwa kiini na senta ya mageuzi na ya uhuru katika nchi yetu. Tabora ni Tabora. Lakini kama mnavyofahamu, katika nyakati hizi za kutaka madaraka, na saa nyingine tunapotaka madaraka ya haraka haraka, wako wenzetu wachache ambao wameanza kusahau walikotoka. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye atatambua mahali alikotoka, mahali alipo, mahali anakoelekea. Kama asipasahau, hiyo haina tatizo. Ninyi ni mashahidi ndugu zangu wa Tabora na wa Tanzania kwa ujumla. Wapo watu wameanza kuzungumza kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali iliyopo kwa miaka 54 haijafanya chochote. Wanasema kabisa, tena jua linawaka, wakiwa wamesimama kwa miguu yao miwili, wanasema hakijafanyika chochote. Sasa wanapozungumza hivyo, wanazungumza kwa kutambua inawezekana wanafikiri Watanzania hawafahamu. Watanzania hawa wanalifahamu taifa lao. Naomba nitoe mifano michache tu. Wajerumani na Waingereza wametutawala kwa miaka 76. Walipoondoka walituachia kilomita 1334 za barabara ya lami. Barabara zingine zote zilikuwa za udongo na zingine zilikuwa hazipitiki. Ilipokuja awamu ya pili na ya tatu na ya nne, zikaongezeka kilomita zingine kama 6,000 hivi na 500. Awamu ya nne ya Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye waziri wake wa ujenzi alikuwa John Pombe Joseph Magufuli, tumeshughulikia kilomita 17,762 kwa miaka 10. Wajerumani na Waingereza miaka 76 walituachia kilomita 1,334. Awamu ya Kikwete ya miaka 10 imeacha kilomita 17,762, madaraja 7,200, madaraja makubwa makubwa mengine 12 yamekamilika, mengine 13 yanaendelea kujengwa. Ninafahamu hapa Tabora kwa sasa hivi kuna zaidi ya kilomita 490 za barabara za lami. Nasema uongo ndugu zangu? Lakini hawa ndugu zetu wanasema hakuna chochote kilichofanyika. Hata hii barabara ya kutoka Nzega kwenda Tabora kilomita 116 hajaiona. Hata barabara ya kutoka Tabora kwenda Urambo na inaelekea mpaka Kaliua hawajaiona. Haya magereda yanayokaa barabarani hawajayaona. Hata hii barabara ya kutoka Tabora kwenda Chaya hawajayaona. Lakini kama hawawezi kuyaona, si wakae hata kwenye lami wachome wakati wa jua likiwa linawaka, wajue hapa ni lami sio mchanga. Lakini Tabora kwenye miaka ya nyuma haikuwa hivi. Usafiri hapa ilikuwa kazi nzito. Watu walikuwa wanalala barabarani, barabara hazipitiki. Sasa hivi tunatengeneza barabara mpaka Kigoma. Daraja la Kikwete limekamilika, nafikiri itafunguliwa kesho. Migebuka inakuja hapa. Watu wanasema hakuna kilichofanywa. Lakini hata mitandao ya simu kwenye miaka ya nyuma, sisi tulipokuwa tukisoma, ukiandika barua inakaa miezi miwili haijafika inakoenda. Leo Watanzania wa Tabora hawahitaji hata kuandika barua.
Atampigia mtu simu au message, na akiwa hana hela ya kuandika message anabipu, anasema nikibupi mara tatu tukutane mahali fulani. Hawa wanasema haya yote hayajatokea. Tabora oye! Tabora oye! Ninajaribu kutoa mifano tu michache. Ninaomba wanasiasa wenzangu ambao wana tabia ya kubeza yale yaliyofanyika wasibeze kwa sababu tu wanatafuta kura. Wajue Watanzania wa Tabora, Watanzania wa Tanzania hii wanafahamu mahali walikotoka, wanafahamu mahali wanakokwenda na mahali walipo. Tanzania hii chini ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alijenga amani na umoja wa Watanzania. Leo tuko hapa zaidi ya makabila 121. Hakuna hata mtu mmoja anaweza akamuuliza wewe ni kabila gani? Wewe ni dini gani? Wewe umetoka wapi? Sisi wote kabila zetu ni Watanzania. Amani na umoja wa Watanzania imekuwa tunu pekee katika nchi zote. Nchi zingine ambazo zimediriki kuchezea amani imekuwa kazi. Mfano wenzetu Rwanda hapa kuna makabila mawili tu, Wahutu na Watusi. Watusi wanapua ndefu, Wahutu wanapua imebonyea kama yangu. Ni panga kwa panga. Kwenye mwaka 94 zaidi ya watu milioni 1 walikufa. Ukienda pale Rwanda kuna eneo limetunza mafuvu ya watu waliouawa wakati wa genocide ya mwaka 94. Sisi hapa ndio pamekuwa ni sehemu ya kimbilio la Watanzania. Burundi vile vile. Nenda Uganda enzi za Amini watu waliuawa. Hata Kenya hapa baada ya uchaguzi miaka mitatu minne iliyopita waliuana. Nenda South Sudan, baada ya kupewa taifa lao la South Sudani, leo wanauana, na wote ni dini moja, wa Kristo. Tanzania imeshiriki katika michakato mbalimbali ya kuleta ukombozi katika nchi mbalimbali. Hawa wenzetu hawa kwa kutaka tu kura wanasema hakuna chochote kilichofanyika. Hakuna chochote kilichofanyika. Hata hii amani ya Watanzania nayo wanaiona ni kitu si chochote. Na cha kushangaza zaidi, wamekuwa wakinadi sera zingine za ajabu. Kuna mmoja amezungumza kwamba yeye akichaguliwa nyumba za matembe na za majani ndani ya siku 100 zote zitaisha. Jamani, nyumba za majani na za matembe Tanzania nzima ziishe ndani ya siku ijayo 40 na ngapi? Kwa hiyo watakuwa wanatujengea nyumba, lakini unaona kabisa hizi ni ndoto za mchana. Kuota mchana huwa ni ajabu sana. Ukiota usiku huwa ni safi. Odugije oro otaruro wankumbatira kamwana maduka oro arebuka ateo. Lakini ukimwona mtu anaota mchana, ujue yule anatafutwa ukichaa. Yaani nyumba hizi uende mpaka Igurubi, uende mpaka Shinyanga, uende mpaka Chato, uende mpaka Musoma, uende kwa watani zangu Wagogo yale matembe, uende mpaka kwa Wamasai, uende mpaka kwa Wabarabaigi, mpaka Monduli. Ati nyumba zote za matembe zinakwisha. Ndugu zangu, nataka niwaeleze Watanzania, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi ninasema hivi na serikali yangu nitakayoiunda, kwa sababu tumesema serikali ya Magufuli itakuwa serikali ya viwanda, na kwa sababu tumepanga kujenga viwanda vingi katika nchi hii, viwanda vya sekta ya kilimo, vya uvuvi, vya mifugo, lakini hata viwanda vingine vya simenti.
Kama kile ambacho kinajengwa kule Mtwara ambacho ni kikubwa kuliko viwanda vyote katika Afrika Mashariki na ya Kati. Serikali ya Magufuli ikiingia madarakani haiwezi ikasema itamaliza matembe pamoja na nyumba za majani, lakini itaanza mpango wa kupunguza bei ya vifaa vya ujenzi ili Watanzania wengi waweze kujenga nyumba ambazo watamudu kuzi. Ukipunguza bei ya mabati, ukapunguza bei ya nondo, ukapunguza bei ya simenti, ukapunguza bei ya misumari, Watanzania wengi watamudu kununua, wataanza kujenga nyumba za bei nafuu, na hapo utakuwa umewaendeleza na kuwapa utajiri wa kutosha. Kwa hiyo mchague yaliyo ya ukweli, muache ya uongo ya kutafuta kura kwa sababu ya kuwadanganya Watanzania. Serikali ya Magufuli ya awamu ya tano, tunafahamu kuna mambo muhimu ambayo yanatakiwa kufanyika. Jambo muhimu zaidi ambalo linatakiwa kufanyika ni kupunguza umaskini. Tanzania tuko maskini karibu asilimia 28.2. Takriban tuko watu milioni 50, lakini maskini ni karibu 28.2. Nataka katika utawala wangu umaskini ushuke. Siishii tu kwa kusema umaskini ushuke, nataka niwaeleze nitaushushaje. Tutajenga viwanda. Tabora ni eneo ambalo lina viwanda, vinatakiwa pawe na viwanda vya kutosha. Ni wakulima wazuri wa tumbaku. Tungeweza tukatengeneza, badala ya kuprocess tumbaku tukasafirisha tumbaku iliyo nzima, tungeweza tukaanzisha kiwanda hapa cha kutengeneza sigara, ili bei ya tumbaku ikapanda juu na wakulima wakapata bei iliyo nzuri kwa tumbaku yao. Tabora ni wakulima wa pamba. Badala ya kuprocess pamba kwenye jineri na tusafirishe marobota kwenda nje ya nchi yakiwa marobota, ni vizuri sasa Tanzania ya Magufuli tutaanza kujenga viwanda vya nguo, viwanda vya nyuzi. Na hapa Tabora palikuwa na kiwanda cha nyuzi lakini kimekufa. Mmenielewa ndugu zangu? Jukumu langu la Magufuli litakuwa ni kukifufua kiwanda hiki cha nyuzi, tujenge kiwanda vingine vya nguo, ili pamba inapokuwa processed kwenye jineri, badala ya kusafirisha marobota kwenda nje ambayo tunapangiwa bei na wale wakubwa, marobota yale tuyapeleke kwenye viwanda vyetu vya nyuzi, tuyapeleke kwenye viwanda vya nguo, tuuze nguo nje. Tukishafanya hivyo tutakuwa tumepata faida mbili. Kwanza, vile viwanda tutakavyokuwa tumevianzisha vitatengeneza ajira kwa ajili ya Tanzania na vijana ambao mara nyingi wamekosa ajira. Lakini pia thamani ya pamba yetu itapanda juu na wananchi watauza pamba yao kwa bei yenye uhakika, kwa sababu mahali pa kuuzia pamba kwenye viwanda vya nguo vipo. Hayo ndiyo mawazo ya Magufuli. Tanzania hapa tuna ng'ombe 24 milioni. Tuna mbuzi 16 milioni na 500. Tuna kondoo milioni 6.5. Tuna mbwa milioni 4,500,000. Mbali ya kuku na sungura na bata mzinga. Tanzania ni ya pili katika Afrika kwa kuwa na mifugo mingi. Sasa hebu muangalie kama tuna mifugo mingi zaidi ya milioni 12, milioni 24 ya mifugo za ng'ombe. Mifugo hii imetusaidiaje sisi wa Tanzania? Serikali ya Magufuli ya awamu ya tano itakachofanya ni kujenga viwanda vya nyama, viwanda vya ngozi, viwanda vya maziwa. Tukijenga viwanda kwa mfano vya ngozi kama walivyofanya Ethiopia, ngozi zetu zote za wafugaji zitakuwa zinapelekwa kwenye kiwanda, zikishatoka mle zinaenda kwenye viwanda vingine vya kutengeneza viatu, kutengeneza pochi.
Kutengeneza mikanda badala ya ngozi. Viatu vyetu tuliopo hapa kuagiza kutoka China, kutoka Vietnam, na tunaletewa viatu vingine ambavyo vimetengenezwa na magunzi ya miti. Tutakuwa tunavaa viatu vilivyotengenezwa na ngozi za Tanzania ambazo ni nzuri, imara, na watu watakuwa wanafaidi vizuri. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeshatengeneza ajira kwenye viwanda vya ngozi, tumeshatengeneza viwanda ajira kwenye viwanda vya nyama, tumeshatengeneza ajira kwenye viwanda vya maziwa. Siku hizi tumekuwa tukishuhudia tu wiki ya nyama, wiki ya maziwa, wiki ya maji. Hata maji yenyewe hayapo, lakini watu wanasherehekea huko. Ndiyo maana nataka niseme serikali ya Magufuli, nataka tuondokane na haya, tusimamie viwanda ili Watanzania wengi wapate ajira, tuondokane na umaskini, lakini tuboreshe haya masuala yote yanayohusu kilimo pamoja na mifugo na uvuvi ili yaweze kutoa ajira nyingi kwa Watanzania na kuwatengenezea maisha. Serikali ya Magufuli kama itaingia madarakani kuanzia mwaka kesho, mwanafunzi ataingia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, hakuna kulipa ada ya shule yoyote. Hakuna kulipa ada ya shule. Lakini tutaangalia pia hata haya masuala ya michango michango, kwa sababu unaweza ukazuia kulipa ada halafu watu wakapitia kwenye mlango wa michango. Wengine watasema hiyo ni siasa, utawezaje? Jamani, mimi ndiye Magufuli. Nimekaa serikalini humo miaka 20 nikiwa waziri. Miaka 20 nikiwa waziri. Wizara ya Ujenzi tu nimekaa miaka 15. Inawezekana ni waziri wa pekee katika Afrika, labda hata duniani, aliyekaa wizara moja kwa miaka mingi namna hiyo. Lakini nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Ninafahamu mianya ya fedha zilikokuwa zinapotea. Ndio maana nimeomba urais ili kusudi nikaizibe hiyo mianya ya mafisadi wachache, nilale nao mbele. Na ninawashukuru wazazi wangu walionipa jina la Magufuli ili nikawafunge mafisadi kwa Magufuli hayo. Nataka ndugu zangu wa Tabora muniamini. Nataka muniamini kwa dhati kwamba nimeamua niwe rais kwa ajili ya kuwafanyia kazi. Wananchi wa Tabora mlioko hapa, ninyi ni mashahidi. Mkienda hospitali hata leo, utaandikiwa cheti cha daktari, utaambiwa nenda ukanunue madawa kwenye duka la mtu binafsi. Nasema uongo? Sasa ile haihitaji kujua 2 kujumlisha na 2 ni 4. Kama duka la mtu binafsi lina madawa, hospitali ya serikali inakosaje madawa? Hilo duka la mtu binafsi amepata wapi madawa? Hospitali ya serikali yenyewe imekosa madawa. Ndiyo maana ninasema serikali yangu hayo hamna. Ninafahamu saa nyingine huwa ni uzembe wa watu wachache tu, badala ya kuyaleta madawa huku panapotakiwa, yanakaa madawa mpaka yana expire kule Dar es Salaam. Ole wao hao wanayoyatunza madawa Dar es Salaam, wata expire wao kabla ya wananchi hawaja expire. Ni lazima tujenge serikali yenye nidhamu, serikali ya watu ambao ni waadilifu, serikali ya watu ambao wana hofu ya Mungu, serikali ya watu ambao wako pale kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Na ndiyo maana ninasema serikali si mbaya, wala CCM si mbaya, lakini wako wachache sana ndani ya serikali ambao ni wabaya, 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 wabaya kweli. Na hao ndio nimeamua nipambane nao, na hao ndio watakipata nitakapokuwa rais.
Ndiyo maana ndugu zangu wa Tabora, nimesimama hapa mimi kuwaomba kura wa Tanzania wote. Najua hapa kuna wana CCM, kuna wana Ukawa, kuna wana Chadema, kuna wana ACT na wengine hawana chama. Wote ninawaomba kura zenu. Mimi ninahitaji kuwaongoza Watanzania wote. Kama wapo wa Chadema wanasemaga people's power, basi hiyo power wampe Magufuli awe rais. Nataka nifanye kazi kwa niaba yenu. Nataka nifanye kazi kwa ajili ya Watanzania. Nataka nifanye kazi tuwe na Tanzania mpya. Wapo watu wamekuwa wakizungumza kwamba Magufuli hata kama yeye ni mzuri, ili mradi yuko CCM ni mbaya tu. Jamani. Hey. Mimi ningekuwa na nia mbaya kwa ajili ya Watanzania, wala nisingezungumza haya hadharani. Ninazungumza haya hadharani kwa sababu nina nia njema kwa Watanzania. Nina nia nzuri kwa Watanzania. Lakini mabadiliko huwa sio lazima ufanye mabadiliko. Yako mabadiliko mazuri na yako mabadiliko mabaya. Tuna mifano mingi tu ya nchi mbalimbali ambazo zilifanya mabadiliko kwa kutoa vyama vilivyokuwa vinatawala, hata leo hawajafanikiwa. Zambia kule wamebadilisha vyama mara nyingi tu, mpaka leo uchumi wa Zambia sio mzuri. Ziko nchi zimebadilisha, zingine zikabadilisha kwa nguvu, kama Somalia wakamtoa Siad Barre, mpaka leo ni vita. Libya. Kwa hiyo mabadiliko sio lazima kila badiliko liwe zuri. Unaweza ukabadilika, ulikuwa unalala kwenye nyumba ukahamia kulala chooni, nalo ni badiliko. Zipo nchi kama China zilifanya mabadiliko, lakini mabadiliko yaliyo bora. Chama cha kikomunisti cha China mpaka leo bado kipo madarakani. Wamefanya mabadiliko humo humo ndani ambao wanaita transformation au reforms. Nchi ya China leo ni first class country. Waliamua kufanya mabadiliko ndani humo humo kwa sababu wanafahamu wapi pa kufanya marekebisho. Tusije tukafanya majaribio katika kutawala. Na kwa bahati mbaya hawa wote wanaogombea urais simuoni hata mmoja wa kutuletea mabadiliko ya kweli. Wengine watatuletea mabadiliko ya kutupeleka kubaya kweli kweli. Watatupeleka kwenye mabadiliko mabaya kweli kweli. Ndio maana ndugu zangu wa Tabora, ninawaomba kwa heshima kubwa, kwanza tumtangulize Mungu mbele, lakini tujitafakari sisi wenyewe. Siku ya kwenda kupiga kura tuangalie tunahitaji nini, Tanzania gani? Na mimi nataka kuwathibitishia, nataka Tanzania mpya, Tanzania yenye mabadiliko, lakini mabadiliko yaliyo bora. Nafahamu hapa Tabora kuna wanafunzi wamekuwa wakihangaika kwenye mikopo, wanachuo. Ni mambo mengine ya kushangaa tu. Mwanachuo ameenda chuoni, anatakiwa kupewa mkopo, na kitu chenyewe kinaitwa mkopo. Hata anahangaishwa we mpaka akagome akafanye fujo, ndio mtu mwingine iji mkurugenzi wa mikopo au nini ndiye anakumbuka kwamba hawa watu wanatakiwa kupewa mkopo. Neno lenyewe ni mkopo, halafu namzungusha. Yani Jamani, mimi nimesomea Tanzania, ninayafahamu maisha. Kuchunga nimechunga, kuuza furu nimeuza, kulima nimelima, maziwa nimeyauza, ninaufahamu Tanzania. Huwezi ukamtoa mwanafunzi Kaliua ameenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, awe binti au mvulana, afike pale ameshinda, amepata first class au second class, afike pale chuoni halafu hela zake hujamuingizia, wakati bodi mmeshamteua kwamba anaenda kusoma chuo kikuu. Maana yake hakuna coordination. Kama umemteua kwenda kusoma chuo kikuu, hukujua kwamba anatakiwa kupata mkopo? Hawa wakubwa hawa kwa nini hawacoordinate kwamba tumemteua huyu na huyu anatakiwa kupata mkopo? Serikali ya Magufuli, ukimchelewesha mkopo mwanafunzi, ujue kazi huna. Na mimi nayasema haya kwa dhati, kwa sababu Tanzania tumekuwa na mazoea. Mtu akiharibu hapa anapelekwa pale, akiharibu pale anapelekwa pale, akiharibu pale anapelekwa pale, akiharibu pale anahamishiwa pale. Kwa Magufuli hakuna upale pale pale pale, hakuna. Ukiharibu hapo ujue kwa heri moja kwa moja. Watanzania wasomi ni wengi, wanakosa ajira, halafu unabaki unamshikilia mmoja, unamhamisha pale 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 pale, halafu tunajiwekea masharti mengine ya ajabu sana. Mwanafunzi amemaliza chuo kikuu, unamwambia kwenda kufanya kazi mpaka apate experience ya miaka 5, miaka 6. Atapataje experience wakati bado hajapata kazi? Hili kama ni kanuni au ni sheria, tutaipitia upya, tutaipitia upya ili mtu akimaliza kazi amesoma akapata ajira. Na hii tutakuwa tumepata nafasi ya kutokuwahamisha hamisha pale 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 pale. Ninalisema kwa dhati kwa sababu nina lengo la kuleta mabadiliko katika nchi hii. Nataka Watanzania wajue namna ya kufanya kazi, lakini pia walipwe mishahara mizuri. Wengine wamekuwa wakipita wanasema Magufuli atawasumbua wafanyakazi. Wala hilo hakuna. Mimi ni rafiki wa wafanyakazi. Wafanyakazi wa nchi hii wamekuwa ndio wachangiaji wakubwa wa bajeti ya serikali, kwa sababu wao wanakatwa 17% ya mishahara yao, imeshuka mpaka sasa 11%. Kwa hiyo unakuta mshahara wake wote, ana mshahara mkubwa, lakini mshahara unaishiwa kwa kukatwa, na baadaye ule mshahara unakuwa hautoshi hata kuishi. Baadaye ndiye anaingia kwenye mawazo mengine ya kufanya rushwa au kufuga kuku au kufuga ng'ombe au kuuza vitumbua. Nataka niwaahidi wafanyakazi, nitawalipa mishahara mizuri, ili mradi tu ninyi kwa mfanyakazi akiingia ofisini kama ni saa 2 anaingia saa 2 na atoke kwenye muda wake wa kazi, si aingie saa 2 saa 3 atoke, au aingie saa 2 saa 4 atoke, alafu kazi huku zinadorora, mafaili yanajaa, watu wa maisha ya chini wanaendelea kuhangaika, kila siku wanaambiwa njoo kesho, tuko kwenye mchakato, tuko kwenye nini. Wafanyakazi nitapenda walipwe mishahara yao mizuri, marupurupu yao walipwe yote, hela zao za likizo wapewe zote. Na ninaposema wafanyakazi ni wafanyakazi wote wa Tanzania, wako karibu 500,000 katika nchi hii, kuanzia polisi, walimu, wahasibu, masekretari, mamesenja, wanajeshi, maaskari magereza. Kila mfanyakazi anapokwenda kazini akapate mshahara unaostahili na alipwe mshahara wake kwa wakati unaotakiwa, asihangaike kwamba wakati unapofika wakati wa kulipwa mshahara iwe tena ni nongwa.
Hiyo ndiyo serikali ya Magufuli. Serikali ya Magufuli ni rafiki wa wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi msitishwe, na kwa walimu madai yenu tutahakikisha tunayalipa, lakini tutaanza kujenga nyumba za walimu na hasa shule zilizoko vijijini. Kuna mambo mengine ndugu zangu wa Tabora ni uzembe tu wa watendaji wachache. Unakuta shule iko karibu na misitu, lakini shule ile ilianzishwa kwa taratibu zote na mkurugenzi akaipitisha, lakini unakuta wanafunzi wanakaa kwenye chini, hawana madawati, wakati misitu iko pale. Unamkuta mkurugenzi yeye yuko kwenye gari la kiyoyozi anastarehe kwenye meza nzuri nzuri. Wakati wangu nikikuta mkurugenzi shuleni kule watu wanakaa chini na yeye akakae chini ofisini kwake ili tuone kama anaweza akafanya hivi, kwa sababu akiwezi kikawa kizuri kwa huyo, lakini kwako ni kibaya. Ni lazima Watanzania wote waishi maisha yaliyo bora. Kama maisha ni bora kwa mkurugenzi wa manispaa, basi yawe bora pia kwa wanafunzi na walimu, iwe bora pia kwa maaskari, iwe bora pia kwa wahasibu, iwe bora pia kwa sekretari, iwe bora kwa mtu yoyote anayefanya kazi. Hiyo ndiyo serikali ya Magufuli ambayo ninaamini tukisimamia vizuri, Watanzania wataishi maisha bora na yenye amani, na ya kila mmoja atatambua wajibu wake na jukumu lake la kazi, ili kusudi Tanzania iwe ya amani na Tanzania iwe bora na iwe Tanzania mpya. Ndugu zangu wana Tabora, saa bado eh? Kuanzia mwaka kesho tumepanga kila kijiji, kila kata, kila mtaa tutatoa milioni 50 50 kwa ajili ya mkopo wa kina mama na vijana waweze kujiendesha wenyewe katika shughuli mbalimbali. Ninasema hivi kwa sababu serikali ya awamu ya tano itakuwa serikali ya rafiki kwa wafanyabiashara. Na ninaposema rafiki wa wafanyabiashara, ni wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wa chini. Haitakuwa rafiki wa wafanyabiashara wakubwa tu, kwa sababu kwa sasa hivi wafanyabiashara wadogo wadogo wanateseka. Ukiwa na nyanya zako unauza sokoni au kwenye kibambaza, ushuru. Ukiwa unatumiwa twako umehangaika, ushuru. Ukiwa unatumchicha twako mama unauza, ushuru. Ukiwa mama lishe unahangaika upate chakula angalau cha kulisha watoto, ushuru. Ukiwa una bodaboda yako umenunua mwenyewe na mafuta yako, unashikwa shikwa kila siku. Tabora oye! Haya mambo ndiyo mimi siyapendi. Bodaboda ni yako, mafuta umeweka mwenyewe, na si ajabu unawahi mahali labda unamuwaisha mshikaji au nani unampeleka mahali unazuiliwa njiani pakuachie hela. Hiyo si serikali ninayotaka mimi kuitengeneza. Nataka Watanzania wote, awe wa maisha ya chini, awe wa maisha ya juu, aishi kwa raha katika nchi yake. Hiyo ndiyo Tanzania ya Magufuli. Imekuwa ni kawaida mtu unaanza ka biashara kako hata ka kuuza soda tu, ushuru wa ajabu ajabu, utasumbuliwa kila mara. Lakini wanaokuja wawekezaji wakubwa, mimi nataka niwaeleze ukweli, anapewa kitu kinachoitwa tax holiday miaka 5. Ikiisha miaka 5 anaongezwa tena tax holiday miaka mingine 5. Tumejikuta saa nyingine Tanzania inakuwa kama shamba la bibi hivi. Serikali ya Magufuli Serikali ya Magufuli, hizi tax holiday hizi zitaangaliwa ukweli, ili kama watu wakubwa, wawekezaji wakubwa wamekuja kuwekeza hapa, hawakuja kutoa sadaka hapa, wamekuja kuchuma. Hakuna mtu anayeweza kutoka Ulaya kuja kukaa hapa Tabora hata amekuja kukusaidia, amekuja kufanya biashara. Hawezi mtu akatoka Ulaya kule hata anakuja kuchimba machimbo anasema amekuja kukusaidia, amekuja kutafuta hela. Si angebaki kule akachimba kwao? Sasa kama amekuja kuchimba hapa au amekuja kufanya biashara hapa, ni lazima azingatie masharti ya biashara za hapa. Lazima alipe ushuru, lakini na hiyo biashara yake anayoifanya, kama anachimba madini, lazima tujue anazalisha madini kiasi gani. Sio kila siku anasomba tu na ndege, wala hujui amepakia almasi au dhahabu kiasi gani. Serikali yangu itakuwa inaangalia kikamilifu kwamba ikiwa amezalisha hiyo faida percentage fulani lazima zibaki hapa, na zikishabaki hapa ndizo zitasomesha watoto wetu bure, ndio zitapeleka mikopo kwa walimu, ndio zitatoa mishahara kwa walimu mizuri na wafanyakazi wengine, ndio zitatoa mishahara mizuri kwa jeshi la polisi, ndio itatoa motisha kwa wakulima, ndio zitasaidia kujenga viwanda. Huo ndio uchumi wa kisasa. Uchumi sio lazima ninyi muwe mnaliwa tu halafu wao hawaliwi. Tabora oye! Tabora oye! Kwa hiyo lengo langu kubwa katika uchumi wa kisasa ni kuhakikisha wawekezaji wazuri waje na wala hawatakwamishwa katika kufanya uwekezaji wao. Akija hata kama ni kujenga kiwanda leo, kibali apate siku hiyo hiyo au kesho yake, hakuna kuzungushwa. Lakini na yeye ajenge kiwanda. Akishajenga kiwanda, vijana wetu watapata ajira, lakini serikali nayo itapata ushuru, itaendesha nchi. Nataka mapato ya serikali kwa sasa hivi, mapato kwa mwezi ni karibu bilioni 850. Nataka ikiwezekana yawe mara mbili zaidi ya hayo, ili kusudi yashuke kwa watu wa chini wanyonge, waweze kufaidi na rasilimali ya Tanzania. Kuna wakati fulani nilitoa mfano kule Dar es Salaam, niliwaambia tulikuwa tunaibiwa samaki. Kuna samaki kule mmoja, tulipowashika wale samaki, mmoja wakubwa walikuwa na kilo 350. Yaani ni kama unawakusanya watu wanene wanene mnaowaona hapa kama watatu hivi, anakuwa ndio uzito wa samaki mmoja. Lakini mle wamekuwa wakivua, meli zingine zimekuwa na viwanda, zinavua zinapaki mle, wanaondoka, Tanzania inabaki bure. Ndio maana nikafanya operation tukawashika hao. Tulipowashika mnajua yalivyoenda. Lakini rasilimali tu iliyomo mle baharini ingeweza ikasaidia ikalisha hata mikoa mitano katika nchi hii. Ni kwa sababu fedha zipo zimekuwa zikipotea. Ninawaeleza hivyo kwa sababu ndugu zangu, nimekaa serikalini miaka 20. Ninafahamu dosari na kasoro chache zilizomo, na ndiyo maana nimeomba urais ili niweze nikazirekebisha na kufanya kazi kwa manufaa ya Watanzania wote. Mnasema nimeshapata? Wangapi watanipa urais basi? Hebu tunyoshe hivi mikono nione hivi. Tabora oye! Tabora oye! Tabora oye! Tabora oye! Tabora oye! Tabora oye! Tabora, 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 Tabora oye! Nataka niwahakikishie pia mipango imeshaanza kutengenezwa, na nimshukuru sana mzee wetu Mzee Sita. Mipango imeanza ya kuwa na reli ambayo ni standard gauge, Kutoka Dar es Salaam Tabora hadi Kigoma na Tabora kwenda Mwanza, ile na Tabora Mpanda, ile ni ile standard gauge ambapo treni linaweza likatoka Zimbabwe likaja mpaka hapa. Hiyo ndiyo ina mipango inaendelea vizuri, lakini pia wengi wamekuwa wakisema mimi sijui mambo ya michezo. Ninafahamu Tabora hapa palikuwa na timu ya Mirambo tangu enzi za marehemu Gama. Nataka niwahakikishie nitakapoingia madarakani, swala la michezo nalo nitaliwekea kipaumbele. Ninafahamu kule Tanga palikuwa na African Sports na Coastal Union, Mwanza palikuwa na Pamba wa kina Lindanda. Ninafahamu hata Chato wapo kweli wana michezo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunajenga mazingira mazuri ya kuwa na wachezaji wazuri na bora katika nchi yetu, badala ya kuwa na wanataifa letu kuwa na wasindikizaji tu. Mipango mizuri imeshaanzwa katika awamu ya 4, tutaiendeleza vizuri katika halmashauri zetu, katika shule zetu, katika miji, katika mikoa, ili tuwe na timu imara na nzuri ambazo zitaweza kuliletea taifa hili heshima. Lakini kwa wasanii nao tutaanzisha mfuko maalumu kwa ajili ya kuweka uwezo wa wanasanii. Hatutawatumia tu wakati wa kampeni, tunataka tuwaendeleze, lakini pia tulinde heshima zao na mali zao ambazo zimekuwa zikidhulumiwa na watu wanaotaka kujitajirisha kutokana na mikono ya wanasanii. Duniani kote wana michezo na wasanii ndio matajiri, lakini Tanzania wana michezo na wasanii ndio masikini. Mi mwenyewe msanii najua kupiga tumba wewe, na hata zumari najua kupiga, lakini na mpira mimi nilikuwa golikipa. Kwa hiyo tunataka tuinue swala la wanamichezo na wasanii katika nchi yetu, ili tuondokane na ile swala la kuonekana kwamba Tanzania siku zote huwa ni kichwa cha wenda wazimu cha kila siku tunakuwa wasindikizaji. Tabora hapa kuna watu wenye vipaji wazuri sana, wazuri sana. Kwa hiyo tutatakiwa tujenge mazingira mazuri, na inawezekana nitakapokuwa rais, kila mkuu wa mkoa, kila DC nitamwambia lazima awe na timu iliyo bora, nacho kinakuwa kama kipimo cha uchapakazi wake, kwamba anatambua kwamba kuna timu nzuri za kucheza katika mkoa wake. Kwa hiyo ma-RC na ma-DC mjichunge sasa mnaokuja enzi za Magufuli. Tunataka mambo haya yote yaende sambamba, kwa sababu michezo ni burudani, lakini michezo ni ajira, lakini pia ni afya. Ndugu zangu, nimedhamiria kuibadilisha Tanzania.